Masha anaonekana ni mtu fulani mtata yani. Yaani mtu fulani ambaye yani inabidi ujipange.
Nizingue ni kuzingue.
Nizingue ni kuzingue, ngumi mkononi kiufupi. So najaribu tu kufikiria hayo matukio ulivyokuwa unapigwa, actions zako zilikuwaje? Have you ever labda ishawahi kutokea umeingia kwenye timbwili timbwili na mtu mwingine?
Kiukweli kabisa, kwanza ukorofi wangu mimi uwaga napenda nigombane na huyu hapa. Kwa sababu siku zote mwanamke yeye hawezi kumfuata mwanaume akasema mimi nakutaka, yani akamforce. Hapana. Kama nilivyosema before kwamba hawa wanaume wameumbwa na matamanio kwa sisi, kwa imani yetu sisi ya Waislamu. Kwa hiyo ina maana huyu akienda kufanya matamanio yake, mimi siwezi kwenda kupigana. Nilishamwahidi. Siwezi kwenda kupigana, nagombana na yeye, tutapigana, tutafanya nini, lakini mara nyingi sana hakuna mtu ambaye anakaa kati anatusuluhisha. Ni mimi na yeye tunamaliza tatizo wenyewe tukiwa ndani.
Okay.
Ya, tunaweza tukanuniana hata wiki mbili, mwezi, lakini hakuna mtu ambaye anaondoka.
Amongei.
Toka tunaanza mahusiano tulishajizoesha hivyo. Tunagombana toka huyu anakaa kwa Bigi, sababu mimi nilikuwa na mforce. Kiukweli sitaki kuwa muongo. Napenda niongee ukweli kwa sababu mimi nimenyoka hivi sipindi. Mimi nilikuwa na force niishi na Moze.
Okay.
Nimeng'ang'ania sana. Yaani alikataa, miezi 6 ilipita, nishamfuata Idi Santos, nishamwambia Momo, Ricardo, nilishamwambia kwamba mimi namwambia tuishi yote tuishi, sababu alikuwa anakaa kwa bosi wake. Mwenyewe akawa hataki, hayuko tayari. Lakini baadaye kakaa, mwaka umepita, mwaka jana mwezi wa 3 au wa 4 karibia na basi, yani tuseme birthday yake, birthday yangu mimi. Tuseme mwezi wa 6 ndio akaniambia, Masha, mimi siwezi kukaa na wewe sababu hapo ulikuwa unakaa sijui ulikuwa unakaa na nani. Na ukiangalia ni kweli mimi nilikuwa na mahusiano ambaye alikuwa anakujaga hapo hapo. Akaniambia kama tunaweza kukaa wote, subiria ianze Wasafi Festival ambaye mwaka jana ikianza, nikianza kulipa hela zangu tutaanza kulipa wote kodi.
Okay.
Au nitalipa mimi, wewe itabidi ukae kwangu sababu mimi ni mwanaume, wewe ni mwanamke.
Okay. Kwa hiyo ukabidi umove, ukabidi uhame.
Basi. Nikakubali kuhama mimi.
Kipindi hicho wakati unasema umemfuata Idi Santos na Ricardo Momo, kwa nini ulikuwa unatamani ukae naye sana? Like kuna ni kwa sababu ya mapenzi, mahusiano au kuna kitu kilikuwa kinaendelea that's why ukataka like awepo karibu na wewe?
Mimi kwa sababu kiukweli kabisa ninampenda sana Moze, alafu pia nina wivu sana. Yaani sana. Kwa hiyo kuna muda ambao alikuwa ananipa muda wa kukaa na mimi siku mbili, hautoshi kwenye mapenzi kama mtu unampenda. Nadhani unaelewa nikisema hivyo. Kwa hiyo kwamba nilikuwa siwezi kubaliana na yeye akiniambia anakaa siku mbili ya tatu ananiambia mimi naenda kwa Bigi, alafu pengine walikuwa wanashuti nyimbo ya show. Ilikuwa show. Kwa hiyo nilikuwa anakuwa yuko busy sana. Kila tukikutana tunakaa siku tatu anaondoka. Siku mbili anaondoka. Na mapenzi yetu watu wote hawajui. Kwa hiyo ilipofika mwaka na nusu mimi nikasema siwezi. Itabidi tu nimwambie Idi ukweli, nimwambie Momo. Nikaa namuomba, lakini wao pia wakawa wanasema wewe jitahidi, ila wao walikuwa wanashindwa kuongea naye. Hivyo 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 hivyo. Basi ina maana ilivyoanza Wasafi Festival alipopata hela zake ndio bwana huyu akanihamishia huko na ni Sarasara.
Okay.
Lakini pia na mimi sikutaka kuwa kinyonge, nikamwambia hata kama unalipa kodi naomba mimi niweke hata miezi miwili au mitatu na mimi pia niwe na amani. So mimi ni mtu ambaye nimeshazoea kupambana. Kwa hiyo sipendagi akianza yeye kulipa kodi peke yake, ina maana mimi nitakuwa naboteka, sitaweza kupambana tena, nitasikia uvivu. Na nishazoea yani kwamba kuhangaika, hata kama familia yangu pia inaweza ikajiweza kidogo, lakini lazima na mimi nitie cha kwangu chochote, nimeshazoea.
Wow.
Kwa hiyo mnaishi wote.
Yeah, tunaishi yote na Moze.
Kwa muda gani, mna muda gani toka mnaishi wote?
Toka tuishi yote tuna tuseme mwaka mmoja na nusu.
Wow.
The Switch.